Mara baada tu ya mchezo kuweza kumalizika, yule ambaye alikuja na ile kauli mbiu ya War in Dar es Salaam, War in Dar, namzungumzia yeye anajiita mkurugenzi wa mawasiliano pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, utamuita ofisa habari, mara nyingi hakuelewi, lakini anatamani kuitwa mkurugenzi wa mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Aliandika, alhamdulillah we are Simba and we are champions. Thanks wachezaji, benchi la ufundi na kubwa nyote mashabiki wa mabingwa. Mission yetu ya War in Dar es Salaam imelipa. Baadaye wala hakuishia hapo, aliweka picha ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho pasina shaka hichi ndicho ambacho kimeanza ama kilianza kwenye mchezo kabla ya mabadiliko dhidi ya FC Platinum, na akaandika, nahisi mimi ni miongoni mwa watu wenye bahati kubwa kufanya kazi na kizazi cha wachezaji hawa. Fikiri ama fikiria kwa ubongo jinsi ambavyo ningeraruliwa huku mitandaoni iwapo Simba ingetolewa jana. Najiuliza matusi mangapi yalikuwa yananisubiri. War in Dar es Salaam ingegeuzwa kashfa ya aina ngapi? Sasa hivi kungekuwa na picha zangu ngapi za kudhihakiwa mitandaoni? Mungu wangu Rahman, nitaendelea kukushukuru kwa karama zako kwangu, na umenipa deni kubwa kwa wachezaji hawa wanaopenda nao wapenda sana, wamenistiri mimi na wanasimba wote, ila mimi nimo ndio msemaji pekee kutoka Afrika Mashariki ambaye klabu yake itacheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Najionea fahari kubwa kuwa sehemu ya Simba. Asanteni, asanteni, asanteni Watanzania wote, kasoro utopolo tu. Hivyo ndivyo ambavyo alimaliza kwa kueleza kauli yake kupitia ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa afisa habari pamoja na mkurugenzi wa mawasiliano ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Haji Sunday Manara, wakati akieleza furaha yake, lakini yale pia ambayo yalitokea, lakini kubwa zaidi naomba kurejea tena kwenye kauli hii, anasema ila mimi nimo ndio msemaji pekee kutoka Afrika Mashariki ambaye klabu yake itacheza fainali za ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Najionea fahari kubwa kuwa sehemu ya Simba. Hayo ndio ambayo nimeona vyema kuyarejea, lakini aliyoyaandika kuanzia mwanzo mpaka mwisho nimeweza kukuletea hapo wazi. Mchezo ambao ulikuwa ni wa kimaamuzi, mchezo ambao ulikuwa ni mkubwa, unahitaji matokeo ambayo yangempa mtu nafasi ya kuweza kusonga mbele katika hatua ya makundi. Hatimaye umetamatika na ulimalizika kwa dakika 90 ambazo zilikuwa na changamoto kadhaa za kimpira zote ambazo zilishuhudiwa za hapa na pale, na mwisho wa siku pia kuweza kumpa nafasi ama kuipata nafasi hiyo ya kuvuka kwa wawakilishi wa nchini Tanzania katika klabu bingwa barani Afrika. Nazungumzia Simba Sports Club, walikuwa wanakipiga dhidi ya wajukuu wa Mzee Mugabe pale katika uwanja wa Mkapa, Estadio de Mkapa, na ni moja kati ya pambano ambalo kwa kweli lilikuwa kubwa zuri na ambalo lilikuwa na hadhi yake, likishuhudia nginje nginje za kutosha na mpaka inatimia zile dakika za nyongeza ambazo ziliongezwa 5, Simba 4 FC Platinum 0, aggregate inasoma 4-1 mara baada ya ushindi wa goli 1-0 waliopata akiwa nyumbani kwao pale Harare, Zimbabwe. Na ni mchezo ambao ulionyesha kila aina ya mbinu za makocha. Sven Vandenbroeck akiingia na mbinu tofauti kabisa, nadhani wengi hawakumuelewa wakati anauanza mchezo, baadaye akabadilisha mbinu na ingali mchezo ukawa moto zaidi. Na kama ukitaka tafasiri ya soka la mipango na mahesabu, ndio kilichotokea katika dimba la Benjamin Mkapa kutoka kwa Simba dhidi ya FC Platinum. Nafikiri tangu amefika Simba Sports Club, Rally Bwalya akicheza soka la maamuzi kulingana na mahitaji ya mechi alivyokuwa akihitaji, na Bwalya alirahisisha sana mchezo na kufanya mambo ya msingi kwa usahihi na kuunganisha pia safu ya kiungo ya ushambuliaji na mikimbio ya kufunga ama kuweza kufungua nafasi na mikimbio ya mbele zaidi ya mpira, na ili kuvunja pia mstari wa kiungo ya FC Platinum, pasi za mbele kwenda hasa kwa Miquissone na Chama kuamua mwendo wa mchezo, muda wa kucheza na utaratibu pia namna gani wacheze. Ilikuwa ni moja pia kati ya performance nzuri sana kutoka kwa Rally Bwalya. Nimeona pia taswira mbili za Wekundu wa Msimbazi Simba walipohitaji kufunga magoli waliweza kufunga, lakini sura ambayo ilikuwa ni bora zaidi ni walipokuwa mbele kwa ushindi wa bao 2-0 na wapo kwenye presha kubwa, ambao wanafahamu hapo ingewezekana lolote likatokea la labda kuweza kuchomolewa bao na shughuli ikawa tofauti.
Kwa hiyo walikuwa na kipindi kirefu sana cha kuangalia namna ya kuzuia. Ni kipindi kirefu ama kipindi cha muda mwingi sana sijaishuhudia ama sijaiona Simba wakizuia na kucheza kwa spirit ya kukaba kwa kiasi kile. Walizuia cross vizuri sana. Umbali baina ya Pascal Serge Wawa, Ibrahim Ame pamoja na Joash Onyango ulikuwa sahihi sana, ndio maana mipira mingi ya vichwa waliishinda ama waliweza kuiwin. Nyoni aliepuka kuanguka chini kwa maana ya kufanya tackling kama mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa maana yake anafahamu mara baada ya kufanya tackling anaweza kikatokea labda ni madhambi au mwisho wa siku akaukosa mpira na akaiharimu timu. Maana mara zote hakuonekana akifanya hivyo, alitoka pembeni kwenda kufanya hivyo Joash Onyango, maana unahatarisha pia kukosa mipira na kucheza rafu utakachokifanya na kusimama mbele ya mabeki wake na kuziba njia na za pasi. Mabeki wa pembeni walikuwa karibu na mabeki wa kati. Manake ilitengeneza ile narrow defending ambayo kwa kiasi kikubwa iliwasababisha FC Platinum kujiuliza. Wakati wakijiuliza ndipo ambako ilitokea makosa mengine na kufungwa bao lingine. FC Platinum walitumia eneo kubwa la akili ya kuzozana na mwamuzi na kusahau kucheza mpira, kitu ambacho pia kwa kiasi kikubwa kiliwapotezea muda mwingi hata wa kuplani nini wakifanya mara baada ya kufungwa lile bao la kwanza la penalty ambalo limekuwa na utata mkubwa. Pia muda ambao waliamua kucheza mpira walitishia amani ya Simba, walionekana wanaweza kufunga goli. Yule mwamba aliyekosa goli yeye na nyavu sijui yuko kwenye hali gani mpaka hivi sasa, na ni moja kati ya vitu ambavyo hata kocha pia Sven Vandenbroeck amevizungumza kwenye mahojiano yake mara baada ya mchezo kwamba lile ndo moja kati ya tukio ambalo hata yeye lilimfanya kufreeze ama kupatwa na baridi akiwa kwenye bench. Lakini kuanzia pale dakika zote 89 alikuwa kwenye kipindi kizuri sana cha kutazama mchezo. Kwenye soka goli moja huwa linasababisha ama linaweza likabadilisha sura na kuweza kutengeneza mazingira mengine tofauti, lakini unaweza ukaona pia ukampa pongezi kocha Sven Vandenbroeck kwa uchaguzi sahihi wa mfumo wachezaji kasoro. Pia unaweza ukaangalia wachezaji wengi walikuwa kwenye wakati mzuri, licha ya kwamba Chris Mugalu hakufunga, lakini alikuwa kwenye muda mzuri sana wa kuwafunga mabeki karibia wawili au watatu wa FC Platinum kukaa sehemu moja na kumkaba yeye na kushindwa kuianzisha mashambulizi, manake kutoka ama kufanya movement kutoka kwenye goli lao na kutengeneza zile building up kuelekea kwenye goli la wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho pia kilifanikiwa kwa asilimia zote mpaka pale anatoka. Hata alipoingia Meddie Kagere ambaye hakupata muda mwingi wa kucheza, ndicho alichokuwa anakifanya, licha ya John Raphael Bocco alienda kukaba, uliona akitoka kwenda kukaba na mwisho wa siku kuweza kusababisha pia shughuli kuwa nyepesi kwa upande wao, kwa maana ya kusawazisha na kutengeneza mazingira mazuri. Unaweza ukasema hongera sana Sven, hongera sana Simba. Unaweza ukafikiri labda ukawa sio shabiki mzuri sana wa mbinu za kocha Sven, lakini kwa mchezo dhidi ya FC Platinum anastahili pongezi kwa soka liloonyeshwa na timu yake ilihitaji kushinda kwa zaidi ya bao moja. Simba iliutawala mchezo kwa vipindi tofauti, huku wapinzani wao FC Platinum wakifanikiwa kuwazuia kwa kulazimisha mchezo usimame. Kwa kuwa rhythm ya Simba, alama ya Sven inaonekana kwenye jinsi Simba inavyoweza kumanage mchezo na nyakati tofauti tofauti na kuweza kudeal na mpinzani kile kilichokuwa ama anachokuwa anakuja nacho. FC Platinum wakimtegemea Perfect Kwende hawakuja Dar es Salaam kupaki basi, japo walihakikisha nyakati zote za eneo la 18 limejaa watu wa kuzuia mashambulizi ya Simba. Hili walifanikiwa sana. Sven mara zote alihakikisha anawatuliza wachezaji wake kwa kukwepa pia kuanguka kwenye mtego wa FC Platinum ambako walinuia kuwatoa Simba katika hatua hata kwa referee mwenyewe mchezoni na malalamiko ya kila muda huku wakipoozesha mchezo. Sven amemudu ama management ya kikosi kipana huku akikosekana Jonas Gerard Mkude. Cha Simba kilikuwa chini ya Ndemla na Rally Bwalya ambaye kwenye mchezo huu alikuwa nyota hasa kipindi cha pili ambako alitengeneza mabao mawili yakifungwa na Kapombe pamoja na John Raphael Bocco na Kagere, wote walianzia bench huku Chris Mugalu akipata nafasi ya kwanza na baadaye aliingia Ibrahim Ame ambaye aliongeza utulivu kwa mabeki wenzie. Faida ya kikosi kipana kwa Simba inaonekana kwa jinsi ambavyo watu muhimu kama John Raphael Bocco na Meddie Kagere alivyoanzia bench na bado timu haikuridhika, huku watu wengine muhimu kama Jonas Gerard Mkude na Mzamiru Yassin wakiwa hawahusiki kabisa kwenye mchezo. Bado mapengo yao hayakuonekana. Awali wachezaji kama Rally Bwalya na Erasto Nyoni na hata Meddie Kagere walipata nafasi finyu kwenye kikosi cha kwanza, lakini kadiri ya mechi zilivyoongezeka, Sven ameweza kumanage rotation ya wachezaji bila kuathiri viwango vya wale wasiopata nafasi. Hayo ndo ambayo nimeyashuhudia kwa Sven Vandenbroeck, lakini pia Sven alimtoa Hamisi Ndemla Ama Saidi Hamisi Ndemla na kumwingiza Ibrahim Ame aliongeza ama aliongezeka kwa Joash Onyango na Wawa, huku Erasto Nyoni akisogea juu na kumpa Rally Bwalya uhuru wa kusogea kwenye final third ambako alileta madhara makubwa kwa FC Platinum. Sivana anastahili pongezi kwa kuona hitaji la beki wa ziada kumsogeza kiungo kwenye akili za beki mbele ya kidogo ya mabeki ya kuipa Simba watu wanne wenye asili ya ulinzi mara zote. Platinum wakija huku Kapombe na Shabalala wakipeana zamu ya kushuka na kuongeza idadi ya walinzi. John Raphael Bocco naye alitoka bench na kufunga bao jepesi. Hapa Sivana anastahili sifa, kwani angeshawishika kuingiza beki au kiungo ili kumrudisha nyuma zaidi Nyoni, lakini alimuingiza Bocco kwenye nafasi ya Kagere akijua umuhimu wa kuwepo kwa mtu anayesimama na mabeki wa FC Platinum, ambako ukiachana na mabao manne ambayo Simba ilifunga, Jose Luis Jose Miquissone aligongesha mwamba mara mbili, huku pia akikosa nafasi ya wazi akiwa yeye na kipa kwenye kipindi cha kwanza, akiwa amepewa uhuru wa kuzunguka kwenye eneo la hatari wapinzani ambao pia alikuwa amesimama yeye peke yake. Lakini Clatous Chama hakuwa na madhara sana kwenye kipindi cha kwanza, japo alihusika kwenye upatikanaji wa penalti kwenye kipindi cha kwanza, lakini alipata uhai zaidi kwenye kipindi cha pili. Simba ilitengeneza nafasi nyingi za kufunga kutokana na uwepo wa Bwalya, Chama na Miquissone ambao walikuwa nyuma ya mshambuliaji, huku final third ikipewa nguvu ya ziada na wing backs Shomari Kapombe pamoja na Shabalala. Hii ndio alama ya soka analopenda Sven, ambako kuna mazingira ya watu wengine kuwa nafasi ya kufunga, na hili linawezeshwa na muunganiko wa viungo wenye uwezo wa ku interchange na kwenda na move na hata kuongeza pia wigo wa shambulizi katika hali iliyotoa nafasi ya watu kama Kapombe na kupanda kuweza kufunga. Unaweza ukasema tena kwa mara nyingine, hongera Sven Vandenbroeck kwa mbinu yake kwenye mchezo husika.